Ndugu zangu, siku zote ni nia na msukumo wa serikali kuimarisha uchumi na kuboresha huduma za jamii. Tulifanya hivyo serikali inafanya hivyo kwa kuweka mazingira bora ya kufanya biashara, kutunga sera rafiki au sera chanya zinazohamasisha uwekezaji nchini. Leo tunapopokea gawio kutoka kwa makampuni ambayo serikali ina hisa chache kama vile NMB, Airtel, Twiga, nimeambiwa ni Twiga Minerals, sio Twiga Cement, Puma na TPC, ni ushahidi kwamba sera zetu tulizoziweka, miongozo iliyowekwa na serikali, mazingira yaliyojengwa yanafanya kazi kwa wale wanaotaka kufanya kazi. Wametumia fursa hiyo, wametumia mazingira hayo. Sera ni zile zile za serikali, wamezitumia na wameweza kufanya kazi na kufikia pale walipofikia. Sasa niwaombe wengine nao, kama wengine wameweza, nyinyi mshindwe, kuna nini? Nadhani inawezekana. Na tumeweka mazingira haya ili mashirika yafanye kazi, wapate faida, tupate gawio. Bila faida hakuna gawio, na bila sera nzuri hakuna kupata faida. Kwa tunatengeneza sera nzuri, wapate faida na hivyo tupate gawio. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hatua hii. Lakini pamoja na kujipongeza kama serikali kwa sera zetu, mazingira tuliyoyajenga, naomba pia niwapongeze wenzetu walioko kwenye makampuni, watendaji na wenye viti wa bodi. Na kupongezeni sana kwa kutumia mazingira bora tuliyoweka kufanya biashara na kupata faida. Nazipongeza bodi za wakurugenzi na management na za makampuni hayo kwa kufanya kazi kwa bidii na maarifa, na hivyo kupata faida iliyosababisha leo au muweze kutoa gawio kwa wabia wenu ikiwemo sisi serikali. Tunawashukuru sana. Sasa mwenyekiti wa kamati ya mitaji kutoka